Hakika faragha ni kitu kibaya. Mtu akiwa ni idle, akiwa hana kitu cha kumshughulisha, bila shaka shetani anapatiliza, anachukua fursa kumshughulisha. Tatarruf hakuna anayeunga mkono kuwa na fikra mbovu kama hizo, na inapatikana kwa jamii zote, sawa ni kwa Waislamu ama wasokuwa Waislamu. Na huwezi kuhukumia dini kwa vitendo vya baadhi ya watu, kama vile huwezi kuhukumia nchi, huwezi kusema Wakenya ni waizi ati kwa sababu kuna Wakenya kadhaa wanaiba. Sema wale wanaoiba wale ndio waizi. Huwezi kuhukumia. Kwa hivyo huwezi kuhukumia Uislamu ama Ukristo ukasema ndio unalea nini tatarruf. Iko pande zote, fikra kali, fikra mbovu ziko pande zote mbili. Namna gani litatatuka hili? Ni waandaliwe fursa, nafasi za kazi, masomo ambazo kwamba zitawashughulisha wasipate faragha ambayo kwamba itachukua muda wao.